Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni katika darasa za Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wenu wa elimu za namba na kutafsiri ndoto mbalimbali na kutatua shida mbalimbali na kufasiri matukio mbalimbali yanayohusiana na matukio ya nyota zetu 12. Tayib, nimekuwa nikifafanua maana ya ndoto mbalimbali na hupendelea zaidi kuleta katika ukumbi wetu kutokamana na ndoto yenyewe. Ikiwa ndoto itahusu jamii kubwa, yani imekuwa ni ya mara kwa mara kuonekana, basi hupendelea kuileta huku, tofauti na zile ndoto ambazo imekuwa ni mara moja moja kutokea kwa mtu mmoja mmoja, basi imekuwa nikiwafasiria pale wanapokuwa wanahitaji tafsiri ya ndoto zao. Ufasiri wa ndoto, ndoto imekuwa ina ujumbe muhimu ambapo kila mtu anapolala, iwe mchana, usiku, nyakati zote anapolala, basi hutokea vitu mbalimbali ambavyo anavyoviona, na miongoni mwa vitu kama hivyo humpa furaha au hufanya awe ni murtah, ni mwenye furaha yule anayelala wakati akaota ndoto zake, ikawa kwake ni furaha. Lakini hizo furaha pia huwa inakuwa ni ujumbe. Kadhalika kuna mambo yanayokuja pia ya kutatanisha katika ndoto hizo, pia huwa inakuwa ni ujumbe. Lakini kuna tofauti kati ya zile ndoto za furaha au za kuleta ujumbe ndio iwe wenye furaha au ujumbe ambao hauna furaha. Yote haya huwa yanahitajika kufahamika, na nimekuwa nimeelezea mara kwa mara nyakati gani za ndoto zinazohitaji maana, yani nimeota kitu fulani, maana yake nini, na kuna vitu vinataka kuja kuelezea shida ile ambayo uko nayo. Nimetaja na wakati, lakini pia kuna watu hupendelea zaidi waambiwe kile alichoona ndio hicho hicho, wakati huwa haiko hivyo. Na nikapanga ndoto au nikafafanua kuwa ndoto zina makundi au zina namna, na namna zenyewe ziko namna tatu. Namna ya kwanza huwa ni ndoto za mitume, zile ndoa zinakuja moja kwa moja, atakachoona mtume basi anajua kiko moja kwa moja, inakuwa ni wahai ameletewa. Na nikatoa mifano kwa Nabii Ibrahim au kwa Nabii Abraham alipoota anamchinja mwanaye Ismail. Wote hawa Mungu awateremshie rehma juu yao, na kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitekeleza ndoto ile, na alimwambia mwanaye, hakika mwanangu, nimeota ndoto mimi nakuchinja, baba yako mimi nakuchinja. Mtoto wala hakuona uzito wowote wa kumwambia baba hiyo ndoto achana nayo, ila alimwambia tekeleza hiyo amri ya kuonesha kwamba ile ndoto ilikuwa imekuja moja kwa moja. Na kadhalika kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa ndugu zangu Waislamu na wale wanaofuatilia taarifa za Kiislamu wanajua ndoto aliyoota Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kunyolewa nywele, akawa anajua kabisa mwaka unaofuata lazima ataenda kufanya ibada ya haji. Kwa hiyo kuna mambo mengi, lakini pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia maswahaba zake pia wamekuwa wakitafsiri ndoto kwa namna tofauti tofauti. Kuna ndoto ambazo zinaendana na zama, kuna ndoto zinaendana na majina, kuna ndoto zinaendana kinyume kinyume. Kwa hiyo hii ni kazi ya mtaalamu ambaye anayetafsiri ndoto, na ni vizuri kila mtaalamu pia anapotafsiri ndoto, ile ndoto iendane na hilo ni mtafsiria, sio nampa tafsiri ya ndoto haiendani na ile tukio, matokeo kamwambia itatokea baadaye. Hapana, ndoto kishaiota leo manake inaleta maana, ima ni juzi jana, inataka kukukumbusha jambo au kukutahadharisha jambo au kukukumbusha jambo. Kwa hiyo hilo natakiwa mlifahamu. Taib, leo nitakuwa naelezea kuhusu nyumba. Watu wengi huota wako kwenye majumba mazuri, wengine wanataka kuingia kwenye majumba lakini hawawezi kuingia, wengine wameingia wanataka kutoka, wengine wameingia kwenye majumba wamekutana na vitu mbalimbali vya kuwatisha. Sasa nyumba kama nyumba imekuwa ina mambo mingi zaidi ambayo yatakavyotokea na tafsiri zake zinakuwa zinaleta hivyo au maana tukasema. Kwa hiyo nyumba ya leo nitakuwa naelezea nyumba yenye giza.
Ukiota umeingia kwenye nyumba yenye giza, wewe mwanamke ukiota umeingia kwenye nyumba yenye giza, inakuwa ni ishara ya mwanaume mwenye tabia mbaya na maumbile yasiyopendeza. Ndio maana yake. Yaani umeingia kwenye nyumba yenye giza wewe mwanamke, maana yake inakuwa inaashiria ni mwanamme mwenye tabia mbaya na maumbile yasiyopendeza. Hiyo ni kuingia kwenye nyumba, lakini bado kuna yale ambayo utakayoyafanya sasa ndani ya nyumba ile, inataka pia kuunganisha maana. Na mwanamme pia unapoota umeingia kwenye nyumba yenye giza, basi ujue inakuwa inaashiria uko na mwanamke mwenye tabia mbaya na maumbile yasiyopendeza. Kwa hiyo hii ni ya kuzingatia, kwa sababu usije ukaichukua ndoto kwa mara moja, hali ya kuwa ndoto unaweza ukakaa wakati umelala ukaiota ndani ya saa moja. Wakati mwingine kuna ndoto zinarudia, yani unalala ukizinduka ndani ya ndoto yako, ima usiku au mchana, ukirudi tena kulala ile ndoto inaendelea. Kwa hiyo ni kuonesha ujumbe bado unaendelea. Kuna hiyo hali kama hiyo. Ndio maana tunashauriwa mara nyingi tunapokuwa tunalala ni vizuri tukawa tunalala kwa maandalizi, si kufika tu umelala unajitupa tu kwenye kitanda au sehemu yako unayolalia. Haipendezi. Inatakiwa uanze kwa utaratibu. Kuna dua zile za kulala, ni utaratibu pia wa kulala, lakini hata wakati wa kuamka usiamke umekurupuka, usiamke tu umeondoka tu ghafla, nimechelewa kazini, nimechelewa hadi fulani. Usiamke kwa staili hiyo. Kwanza kiafya inakuwa si nzuri. Unatakiwa ukiamka unakaa dakika 10, dakika 15, umeshindwa zaidi hata dakika 5, dakika 7, unakumbuka, una concentrate, unakumbuka, unafikiria ile ndoto uliyoiota au kitu ambacho kilichojitokeza, itakusaidia kukumbuka ndoto yako. Lakini hii hali si ya ghafla, yataka ujizoeshe hivyo, ulale kwa utaratibu na uamke kwa utaratibu. Kwa hiyo ukifanya hivi itakusaidia zaidi. Wewe hujui maana za ndoto, lakini itakusaidia zaidi kukumbuka nini kilichotokea wakati ulipokuwa umelala. Hizi fikra kwamba ndoto ni akili ya mtu na mawazo ya mtu hatuwezi kuwaziwia, kwa sababu kila watu na kile wanachokiamini. Lakini sisi tunapoelezea dream interpretation au tafsirul ahlam, ni kanuni ambazo zimepatikana kupitia kwa vitabu vinavyojulikana, vitabu vitukufu. Qur'ani imeelezea ndoto. Hakuna mushkeli yoyote kwa watu wa imani ya Kiislamu na ndoto na yale yaliyoelezwa ndani yake. Biblia inaeleza masala ya ndoto na vitabu na vitabu na vitabu, ni vitu ambavyo havina mushkeli. Tatizo ni kaida ipi ambayo utakayotumia ya wewe kupata ile tafsiri yako. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, nimependa kuelezea ndoto hii kwa siku ya leo kuhusiana na nyumba yenye giza. Umeingia kwenye nyumba yenye giza. Siku nyingine nitakuja kuelezea kwa sababu nyumba zina mambo mingi. Kuna mlango, unaweza ukaingia kwenye nyumba ukakuta mlango uko wazi. Unaweza ukaingia kwenye nyumba, umeingia ndani mlango ukajifunga ukaufunga. Unaweza ukaingia ukuta umekuta umekuangukia. Unaweza ukaingia kwenye nyumba ukaibomoa nyumba yako. Unaweza ukafika unajenga nyumba. Kwa hiyo zote hizi zinazohusiana na nyumba na nyumba na nyumba nitajitahidi kuwa nawaletea kidogo kidogo. Asanteni sana. Ni mimi mtaalamu wenu Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wenu wa kutafsiri ndoto mbalimbali na kutatua shida mbalimbali na kuelezea matukio ya nyota zetu 12. Asanteni sana.